Rais Uhuru Kenyatta hivi leo amezindua zoezi la usafirishaji chanjo kuelekea katika maghala ya kaunti mbalimbali nchini Kenya, wakati zoezi la kutoa chanjo linatarajiwa kuanza kesho. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi kutoka Nairobi, Kenya.
Akizindua zoezi la usafirishaji wa chanjo iliyo chini ya mpango wa WHO wa COVAX kuelekea katika maghala ya kaunti tofauti, Rais Kenyatta amesifu juhudi za Muungano wa Afrika kuwezesha upatikanaji wa chanjo hiyo. Chanjo hii inalenga kuwafikia Wakenya milioni 1.2 na watakaopewa kipaumbele ni wahudumu wa afya. Rais Kenyatta aidha ametoa wito kwa Wakenya kuendelea kufuata maagizo ya afya licha ya chanjo kuwasili.
Najua tumechoka kwa sababu tumesema hii ugonjwa imetuharibia mambo mengi, na ni kweli, lakini naendelea kuhimiza kwa wenzangu ya kwamba mambo haya mengine yote twaweza kurudisha, lakini maisha tukiyapoteza hatuna nguvu za kuyarudisha. Na ndipo jukumu letu sisi wote ni kuhakikisha ya kwamba tuendelee kusaidiana na kujipanga kuzuia huu ugonjwa usiendelee kuenea na kupoteza maisha ya wananchi wetu.
Hata hivyo, wataalam katika sekta ya afya wanasema kuwa ni mapema sana kwa umma kusherekea, kwani idadi ya chanjo zilizowasili ni chache ikilinganishwa na idadi ya Wakenya.
Ni kitu ambayo imechelewa, na pia ile idadi ya chanjo yenyewe ni kidogo sana. Tutapata chanjo ya kuchanja watu nusu milioni, kwa vile ni dosi milioni 1 ambao kila mtu anahitaji dosi 2, na hiyo ni idadi kidogo sana ukizingatia kwamba nchi yetu tuko na watu zaidi ya milioni 50, na hii ni nusu milioni ambayo itakuwa tu itaweza kuchanja pengine watu wahudumu wa afya na wale tunasema frontline workers, kwa mfano polisi na wengine. Kwa hivyo haitoshi na si ya kutosha.
Chanjo hii imewasili wakati ambapo taifa hili limepoteza wahudumu wengi wa afya kutokana na virusi vya korona, huku kukiwa na hofu ya wimbi la tatu la maambukizi.
Wimbi la kwanza ile tunasema first wave ilianza Mei ikapanda mpaka Julai, ndio ilikuwa juu zaidi, kisha ikashuka. Septemba ikawa imeshuka, Oktoba ikapanda tena, ambao Novemba ilikuwa zaidi, watu wengi sana walikufa. Ile wimbi la pili likashuka. Sasa tumeanza kuona wimbi la tatu zikipanda, na hata wiki hii hospitali kadhaa hapa Nairobi zimesema watu ambao wanaingia hospitalini na kulazwa kwa sababu ya janga la corona sasa wameona imeanza kupanda.
Kenya ilikuwa imetarajia kupata dozi milioni 24 za AstraZeneca kabla ya mwisho wa mwezi Februari, huku wahudumu wa afya wakiwa miongoni mwa wale walioratibiwa kupokea chanjo hiyo kwanza. Hata hivyo, baadhi ya raia wanahofia afya yao na wanatilia shaka chanjo hiyo.
Sio, inaonekana ni kama iko na madhara mahali fulani. Haiwezi cure nini 100% ya, kwa sababu kama huwezi patia mtu mwenye ako na mimba na already ako na maybe ako na corona, ama wampe hiyo dawa imzuia kupata corona, na wanasema akipewa akiwa na mimba itamuaffect. Sasa hiyo inaonekana si salama kwa binadamu kwanza. Ndio sababu wananchi wanakataa kwanza.
Hizi vaccine sio moja, zinakuja different, karibu 8 hivi. So it means hawa watu hamko sure na vaccine yenye mnataka kutupea, mnataka kututest kama guinea pigs. Unaona? So mi siwezi kubali. Wacha ikuje ikue kama biashara, lakini juu nimesikia hiyo the last previous news ati hiyo vaccine watakuwa na use around 200 shillings. You see? So si tu, kama ni biashara wacha ikue tu biashara. Lakini mimi siwezi kubali wani test, because kama ingekuwa vaccine moja kama ya polio yenye niko sure nayo, hiyo ingekuwa, lakini sasa ni nyingi.
Dozi za chanjo hiyo zinatarajiwa kusambazwa katika hospitali 480 za umma kwenye kaunti zote 47, huku chanjo ya kwanza ikitarajiwa kutolewa kwa wahudumu wa afya katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta jijini Nairobi siku ya Ijumaa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.